فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ni wakati gani wa mwisho kuchinja mnyama wa udh-Hiya? Aljawab, ikhtalafa alulama fi tahdidi alwaqti alladhi yu'tabaru akhira waqtin lidhabhi aludhhiyati ala aqwal. Jawabu ni kwamba maulama wametofautiana katika kuhusu wakati wa mwisho wa kuchinja mnyama wa udh-Hiya kwa kauli tofauti tofauti. Wako maulama ambao ndio wengi zaidi wamesema kwamba mwisho wa kuchinja mnyama wa udh-Hiya ni mwisho wa zile siku za kukausha nyama, tunaita ayamu tashriq, yani baada ya sikukuu ya Idi kwa siku mbili. Kwa kuwa maulama wana ikhtilafu katika kuelezea zile siku za tashriq. Je, siku ya Idi inaingia katika hizo ayamu tashriq au hiyo iko mbali na siku nyingine tatu mbele yake? Yani jumla zinakuwa nne kamili. Maulama wana ikhtilafu. Kwa hivyo wengi wao wakasema kwamba mwisho wa siku ya tashriq, likizama jua tu ndio mwisho wa kuchinja, yani mwisho wa siku za kuchinja, siku ya mwezi 13. Na baadhi yao wakasema kwamba mwisho wake ni wakati wa kuchomoza jua siku ya tatu. Siku ya tatu manake siku ya mwezi 13. Baada ya ile siku ya Idi ni mwezi 10, inafuatia 11 na 12. Kwa hivyo kichomoza jua tu mwezi 13, wakasema kwamba inakuwa ndio mwisho wa siku ya kuchinja na wakati wake. Na baadhi yao wakasema kwamba la, mpaka siku ya nne, yani mwisho wa siku ya nne, kwa maana mwezi 14 ndio inakuwa mwisho wa kuchinja. Kwa jumla ni kwamba ikiwa mtu atapata dharura yoyote kwamba hakuchinja siku ya mwezi 10, basi ajilazimu kuchinja kwa kadri anavyoweza ndani ya zile siku ambazo maulama wengi wamekubaliana kwamba ndio siku za tashriq, siku ya sikukuu yenyewe na inayofuatia na inayofuatia tena. Pakichomoza jua mwezi 13 kule itakuwa ndio mwisho kwa baadhi ya kauli ambazo ndio tunaona kwamba ni vizuri zaidi kutahadhari mtu asivuke wakati ule. Na ikiwa atachukosea au ikiwa atapata dharura hakuweza kuchinja kwa wakati, basi yeye aweke nia, makusudio yake ni kufuata sunna, kisha baada ya hapo atachinja kwa wakati utakaokuwa mwafaka kwa mujibu wa hali ilivyo. Atapata malipo ya kuchinja kwa mujibu wa sunna, ijapokuwa hakupata ule wakati hasa ule kukusudiwa, lakini jumla ni kwamba nia ndio inatangulia katika kupata malipo yule mja kwa kadri ya nia yake. Wallahu ta'ala a'lam.